Ayub Kibao ni mratibu wa UKIMWI mkoa wa Dar es Salaam. Kulingana na 90-90-3 ambazo ni 90 ya kwanza ni utambuzi watu wenye maambukizi ya virusi vya UKIMWI kutambua hali zao, asilimia 90 yao waweze kutambua hali zao, na 90 ya pili ambayo ni asilimia 90 ya wale waliogundulika na maambukizi ya virusi vya UKIMWI waweze kuwa wameanzishiwa dawa za virusi vya UKIMWI ili wasiweze kupata magonjwa nyemelezi, waweze kuishi kama watu wengine. Na 90 ya tatu ambayo ni wale ambao walioanzishiwa dawa, basi asilimia 90 yao waweze kupata, wawe na ufubazi endelevu wa virusi vya UKIMWI. Ufubazi endelevu yani maana yake wawe na idadi ndogo kabisa ya virusi vya UKIMWI kwenye damu yao. Tukilinganisha na hata kwa kufuata survey ya this Tanzania Health Impact Survey, HIV Impact Survey, utaona ukilinganisha huko nyuma na hii ambayo ilitoka hivi karibuni ya mwaka 2016-17, hali ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI kwa Tanzania na mkoa wa Dar es Salaam pia imepungua. Hapo awali Dar es Salaam tulikuwa na asilimia ilianza asilimia 10 ikashuka ikaja asilimia 6.9, lakini kwa kufuatana utafiti wa viashiria vya UKIMWI wa mwaka 2016-17 tumekuwa na asilimia 4.7. Na hii manake ni kutokana na juhudi na mikakati ambayo ipo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tuna mikakati mingi, tukianza na utambuzi wa virusi vya UKIMWI. Kwa sasa hivi kwa kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali, shirika la ICAP, la Jhpiego na shirika la MDH na timu za usimamizi wa afya za wilaya na timu ya usimamizi wa afya ya mkoa, tumekuwa na mikakati mingi ambayo imesababisha kufikia maendeleo mafanikio hayo. Mojawapo likiwa ni upimaji wa virusi vya UKIMWI kwenye jamii. Tumeongeza nguvu sana ili kupata watu wenye makundi maalum wanaoishi kwenye makundi ya yenye hatarishi kwa ajili ya virusi vya UKIMWI. Wenzetu wale ambao wanafanya kazi kwenye jamii, shirika la Jhpiego na ICAP na wengine, huwa wamejitahidi kuongeza nguvu za kuhakikisha hawa watu ambao wanaishi kwenye makundi maalum wanapatikana. Kama unavyojua, watu hawa kuja kwenye vituo vya afya wakati mwingine inakuwa ni tabu kupata huduma kutokana na jamii zilizopo, kutokana na unyanyapaa pengine wako wenyewe au kutokana na unyanyapaa kwenye vituo, basi hao watu huwa hufuatwa huko huko kwenye maeneo yao, hupimwa, na wengine baadhi yao huanzishiwa dawa huko huko kwenye jamii, ili ambalo limetuwezesha kuongeza idadi kubwa pia ya watu ambao wameanzishiwa dawa. Lakini kwenye vituo vyetu vya afya tumeweka mikakati na kuangalia kwamba kila idara inatekeleza agizo la serikali la kwamba kuhakikisha watu wote ambao wanapata huduma wanaweza kupatiwa huduma hizi za upimaji wa virusi vya UKIMWI ili kuhakikisha tunapata matokeo. Maeneo yote yale ambayo yana shughuli hatarishi za kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI, sisi tulipita na shirika moja lisilo la kiserikali la UMB kuweza kuangalia kwamba ni maeneo gani ambayo yana shughuli hizo. Tuliweza kuya map, kuyaweka kabisa na alama. Kwa hiyo tulikuta maeneo ni mengi sana Dar es Salaam, yako sehemu yametawanyika sana. Maeneo haya ni yale ambayo yanawajidunga wengi, maeneo haya ambayo yana shughuli zile za biashara za ngono, maeneo haya ni yale ambayo yana shughuli za ambazo sizo salama. Yote maeneo hayo yapo ni maeneo hatarishi. Kwa hiyo yamezunguka, yako mkoa mzima wa Dar es Salaam. Na kwa kufuata ile shughuli ile tulioifanya, tuliweza kugundua hata maeneo mengine ukiyaona kama hivi ni maeneo ya kawaida, lakini kumbe ndani pia kuna shughuli nyingine huwa zinafanyika. Kwa kweli maeneo ni mengi, ni mengi sana. Haya ni yale ya kawaida, kuna yale sijui uwanja wa Fisi, kuna kule Tandika, kuna sehemu kule ambapo kuna kijiwe kabisa cha watu wa unga, kuna Kinondoni kule nyuma ya hospitali pale ya Kinondoni, nyuma ya Mwananyamala hospitali. Kuna maeneo mengi kidogo. Kutokana na ile 90 ya kwanza tuna changamoto, hatujafikia 90 ya kwanza. Kwa hiyo tumeona au tuna utaratibu maalum wa kuhakikisha wa kufanya upimaji wa wenza. Upimaji wa wenza, yani maana yangu ni kwamba Watu wote wale ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi basi wanashauriwa au wanatakiwa waweze wenza wao waweze kupimwa pamoja na watoto wao waliowazaa ili kuhakikisha tuweze kufikia malengo yale ambayo ya 90 ya kwanza. Kwa hiyo ushauri wangu, tuna watu ambao au kwenye hizi kliniki kuna utaratibu maalum, mgonjwa huwa anaorodhesha watu wake ambao anashare nao ngono. Kwa hiyo watu wale huwa au wenza wake wanatakiwa waweze kupimwa. Kwa hiyo basi, kwa kushirikiana na wenzetu wa serikali za mitaa, tunaomba basi timu yetu inapokwenda waweze kupata ushirikiano ili waweze kuhakikisha namna gani ya kuwapata wa watu. Hatuwezi kusema waathirika wapya wanapungua, lakini wale wengine wapo tu, wamesha kwenye vituo wapo, lakini idadi ya waathirika wapya wanaokuja kujiorodhesha kwenye vituo inapungua ukilinganisha na tulipotoka mwaka 2004 tangu tumeanza hizi program za kutoa dawa hapa Dar es Salaam. Tulikuwa tuna uwezo wa kuchukua kuorodhesha kwa siku watu 10, 15 kwa kituo, lakini siku hizi kituo kinaweza kuorodhesha wagonjwa watatu, watano, ndo maximum, labda wawili, mmoja. Kwa hiyo wagonjwa wapya sasa hivi wamepungua. Kama utafiti ulivyoonyesha wa viashiria vya ukimwi ule wa 2016-17 ilionyesha kuna tatizo la vijana, idadi ya maambukizi kwa vijana ilikuwa iko kubwa, lakini na kati ya hao wasichana ni zaidi ya vijana. Ni kweli, na hata hapa iko hivyo hivyo, bado idadi inaonyesha ya wasichana iko ya wale ambao wa maambukizi ukilinganisha vijana wasichana na vijana wa kiume, vijana wasichana pia iko juu ukilinganisha na vijana wa kiume. Tafiti zimeonyesha kwamba eneo hili ni lile la kujaribu jaribu, wanajaribu jaribu kila kitu, anaambiwa anajua na, lakini kwa Dar es Salaam tuna mkakati mkubwa sana wa kufanya, wa kudili na wa kuwashughulikia hawa watu kupitia mashirika mbalimbali. Hawa watu wameweza kukusanywa, wanawekwa kwenye sehemu maalum na wanahakikisha hawa watu wanawashughulikia kuweza kuwapatisha kwanza elimu za dawa, pili kujikinga na maambukizi. Lakini mimi wito wangu hapa nichukue bado elimu hii iongezwe mashuleni. Mashuleni iongezwe bado elimu ya ukimwi na kujikinga na ukimwi. Tunatakiwa tuongeze nguvu mashuleni. Hiyo iwekwe kabisa kama ni syllabus au kama ni agenda kabisa iwekwe, kwa sababu tumeona kwenye mashule watoto hao hawapati elimu hii. Watakapoipata kule, akielezwa na mwalimu wake ni rahisi zaidi kushika kuliko akianza kusikia tu mabarabarani, kwenye maredio. Ule mkakati wa upimaji wa wenza, baada ya kuona kwamba wanaume hawaonekani na baadhi pia mikakati ambayo tulifanya ya kuwaza kuwatafuta kwa wanaume kujitokeza ikaonekana imefail, kwa tukaja na mkakati huu wa wenza. Mkakati huu ni kwamba nimesema watu wote waliokuwa clinic basi wataorodhesha wenza wao. Kwa hiyo na wanawake wataorodhesha wenza wao wa kiume, na wa kiume wataorodhesha wenza wao wa kike. Wito wangu naomba au nasisitiza kwanza, wanaume tuhakikishe wanaume wengi wanajitokeza kupima, na wakishapimwa basi ambao wameonekana na maambukizi waendelee kutumia dawa kwenye kliniki hizi. Na unajua kama sasa hivi tena hakuna masharti, hakuna, ukishaonekana ukishagundulika una maambukizi utaanzishiwa dawa. Hii ina maana kwamba ukishaanzishiwa dawa, kikubwa unatakiwa ubaki kliniki. Ubaki kliniki uendelee na dawa. Dawa hizi ukiendelea kuzitumia na kuacha kutumia na kuacha, unatengeneza usugu, alafu dawa hizi zitakuwa hazifanyi kazi tena, hazikusaidii tena wewe nani katika maisha yako. Kwa hiyo wanaume tujitokeze kwa wingi. Kwamba kwanza, kwa mfano kama hii kwenye huduma ya utambuzi, kwenye utambuzi wa wenza kumetokea changamoto kubwa. Watu wetu wanaokwenda kufanya huduma, wengine wameambiwa ni wezi wa mitandaoni, wengine wameambiwa wanafanya hawajulikani wanachofanya. Kwa hiyo tuombe jamii kwamba wawapokee watu wanaokwenda kufanya vipimo kwenye majumba au kwenye jamii, hao watu wawapokee. Wakishawapokea wawasikilize, washirikiano, watoe ushirikiano, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kufikia 90% ya wakazi wote wa Dar es Salaam watambue hali zao, kwa sababu tukishafanya hivyo manake tutakuwa hakuna tena maambukizi mapya, kwa sababu hao watu watakuwa kwenye dawa. Kwa hiyo tutapunguza kwa kiasi kikubwa maambukizi mapya. Kwa hiyo manake nini, mpaka tukifikia mwaka 2030 huko tutakuwa tumefikia malengo ya kidunia ambayo na sisi pia tunayafuata.
Binafsi kwa sababu ICON nimefanya nayo kazi, ni Taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate. Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa. Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuwaunga mkono.
Shukrani sana na tukukaribisha katika miaka mitatu ya Icon TV Desemba 22.
Asante sana.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Inshallah, you'll find.